Kadevil worshiper kanatafuta excuse ya kutoenda kanisa. Ati yo, mi siendi kanisa kwa sababu watu wenye kwa kanisa wanajifanya, wamejificha kwa Mungu na wanatenda dhambi usiku. Kumpaf!
Wewe ni mtu mjinga.
And kumpaf again. Kiboko moja kwa mshenzi. Ya pili. Ya tatu. Kumpaf again. Kanisa ni kama hospitali, eh? Kanisa ina accommodate wagonjwa. Mtu anaenda pale kwa sababu ako na mapungufu, Mungu amsaidie. Wacha kujaji watu ati wanaenda kanisa na wanatenda mabaya. Kumpaf again. Kwani wewe ni msafi? Wewe ni msafi? Devil worshipper. Na kuna devil worshipper mwingine, wacha nisongeshe kamera karibu ndiye anisikie. Anaingia kwa kanisa, kanisa watu wamemaliza kuimba, kuomba, yote wamemaliza. Pastor ameanza kuhubiri, anafinya simu, anaingia WhatsApp, anaanza kuingia kwa magroup za usherati, anaanza kusimamisha simamisha jioni kwa kanisa. Kumpaf again. Devil worshipper.
Wewe mtu mjinga sana wewe.
Kumpaf Jezebel, kumpaf Nebuchadnezzar wenye mmejaa kwa kanisa. Nyinyi, one whip again. Second one. A third one. Shindwe kabisa, shame on you. Rudi nayo kama 140 yako kwa nyumba. Ikupeleke mbinguni. Itakupeleka tu internet lakini itakupeleka mbinguni. Nebuchadnezzar wewe.